Mama hoe! Uchungu wa mwana. Mimi ni mwenyeji wa Kimbiji na ni mdau katika suala la maendeleo. Tunajihusisha na masuala ya dawa asili. Na katika kuchangia siku ya mama duniani, sisi tunasema kwamba ukimwelimisha mama kuhusu afya, umemwelimisha mtoto na umeelimisha jamii nzima. Maana yake hata wanaume watakuwa wameelimishwa. Na katika hilo sisi tuliona tusinunue vitu kwanza, kwa sababu watu wengi wanaweza kuwa wamenunua. Kwa hiyo mheshimiwa, naomba nikabidhi hichi kidogo kwa ajili ya huduma za afya.
Mimi kwa jina naitwa Maimuna Mwenyipingu, ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi kata ya Kimbiji. Lakini tupo leo hapa katika hospitali ya kata ya Kimbiji tunaadhimisha siku ya wanawake duniani kiwilaya, inafanyika hapa kwetu Kimbiji. Nashukuru na mgeni rasmi alikuwepo mkuu wa wilaya wetu Bi Sala Msafiri, na tumefanya vizuri, tunamshukuru sana, na wadau mbalimbali wamechangia vifaa kutuunga mkono katika hospitali yetu ya kata ya Kimbiji. Tunashukuru sana. Lakini nashukuru tumepata kuwaona wadau mbalimbali katika kata ya Kimbiji, na tumekutana na CORNWELL ipo kata ya Kimbiji. Wao wanajishughulisha sana na huduma ya afya, lakini kwa tiba ya asili. Nimeona kuna wagonjwa wameenda katika kata ya Kimbiji na wengine wamepata nafuu, hawajambo kabisa, wamepona, wagonjwa wa moyo, wagonjwa wa sukari. Natoa wito, karibuni kata ya Kimbiji kupitia kwa Daeriza CORNWELL, njooni mpate huduma hizo, hazina tatizo na hazina shaka yoyote. Karibuni sana.
Majina yangu naitwa Sanya Muhidini Bunaya, ni diwani wa kata hii ya Kimbiji. Na leo tarehe 5 ya mwezi wa 3 wa 2020 tupo hapa eneo la kituo cha afya Kimbiji kwa ajili ya kuadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo inafanyika tarehe 8, lakini sisi kiwilaya tumeifanya leo tarehe 5 na imechaguliwa kiwilaya ifanyike hapa katika hospitali yetu au kituo cha afya Kimbiji. Lakini kikubwa ambacho tumeweza kushiriki na wamama wetu hawa kutambua jitihada za wakina mama wanazozifanya hususani katika familia zao. Hali kadhalika katika uwezeshaji wa kulikamilisha zoezi hili, lakini pia tulikuwa na wadau wetu mbalimbali ambao tumeshirikiana nao, ikiwepo wadau wa CORNWELL ambao nao pia wanahusika sana na kliniki za tiba hizi za madawa ya asili, ambayo kwa asilimia kubwa sana tunaona wananchi wetu walio wengi nao wanaenda huko na wanafanikiwa katika matatizo yao mbalimbali. Kwa hiyo ni wadau wetu wa karibu CORNWELL ambao wanapatikana pia katika senta hii ya Kimbiji na shughuli zao wanazifanya kihalali, ambapo wamesajiliwa na serikali, wanatambulikana na mazingira yao ya utendaji wa kazi ni mazuri. Kwa hiyo tunawakaribisha pia wananchi wengi ambao wana matatizo mbalimbali, ukiacha tu yale ambayo wanaenda ndani ya vituo vyetu vya afya, lakini wanaweza wakaenda huko pia wakapata huduma na hatimaye afya ile ikaboreka. Kwa hiyo mimi natambua sana kama kiongozi wa kata husika katika wadau wetu mbalimbali wa maendeleo ikiwepo na CORNWELL, tunawatambua na tiba zao mbadala ziko vizuri kabisa. Tunashukuru sana.
Kwa kweli leo tunayo furaha sana. Leo ni siku ya wanawake duniani, tarehe 5 mwezi wa 3 2020. Na kama unavyoona tuko katika kituo cha afya hapa Kimbiji, Kigamboni, ambako ndio CORNWELL Tanzania tumeweka uwekezaji, na tunafurahi sana kuwa sehemu ya maadhimisho haya kwa sababu yanaweka pia awareness kwenye masuala ya afya. Tunaendelea kutambuana na tunaendelea pia kuongeza elimu katika jamii yetu. Na ninashukuru sana uongozi wa kata ya Kimbiji na wilaya ya Kigamboni kwa kuwa pamoja na sisi leo tumefanya usafi katika hospitali ya kata ya Kimbiji na tumetoa masuala mazima ya masuala ya afya, na mkuu wa wilaya amezungumza kuhusiana na maendeleo yetu, atajenga wodi za kina mama na vitu kama hivyo, na pia kumepatikana zawadi mbalimbali, na sisi tukiwa kama wadau tumechangia kile tulichokuwa nacho. Na ninashukuru sana pia kwa watu ambao wanatukubali sisi CORNWELL Tanzania, na tunaishukuru sana hospitali ya wilaya ya kata ya Kimbiji. Hospitali ya kata ya Kimbiji imekuwa msaada sana kwetu, kama unavyoona kwamba tunaweza kushirikiana Wakati mwingine wagonjwa wanakuja kwetu ambao walipashwa kuwa kwenye hospitali ya serikali ambapo ndio inapokea magonjwa emergency, lakini tunapowarudisha hapa kwenye hospitali ya kata wanawapokea na wanawahudumia vizuri, na tumekuwa na ushirikiano wa karibu, na hilo limetupa faraja sana sisi CORNWELL Tanzania Naturopathic Clinic, kwa sababu inawezesha kuponya, kusaidia watu wengi kupona kwa wakati na pia kutokuruhusu baadhi ya magonjwa ambayo yanaweza kuambukiza kuendelea kuambukiza. Kwa hiyo sisi tunaamini sana katika kushirikiana kati ya wadau wa natural medicine na pia wadau wa tiba za kisasa, ambapo kwa pamoja nia yetu ni kuhakikisha mgonjwa yuko salama. CORNWELL Tanzania sisi tuko hapa hapa Kimbiji Kigamboni, Dar es Salaam, na hapa Kimbiji pia tunatengeneza dawa za asili kutoka hapa hapa. Kwa wananchi pia wamekuwa wakifaidika na kuwa sehemu ya kulima dawa. Kuna mashamba mengi yako katika yametuzunguka ambayo yamekuwa sehemu ya uvunaji wa dawa. Na ninafurahi sana, yani sijui nielezeje furaha yangu, lakini naamini ya kwamba tunavyoendelea awareness kubwa kuhusiana na afya itakuwepo. Kama ni vile ilivyokuwa ni siku ya wanawake siku ya leo, tunasema hivi, ukimpa mwanamke elimu ya afya, yani umepunguza gharama kubwa sana ya magonjwa katika jamii, kwa sababu mwanamke anavyojua jinsi ya kula, jinsi ya kuhudumia watoto, usafi wake, usafi wa afya ya jamii kiujumla, maana yake ni kwamba nyumba itakuwa safi, chakula kitakuwa kisafi na salama, na chakula kitakuwa na virutubisho, kitakuwa ni chakula bora, na jamii nzima itakuwa na afya. Kwa hiyo CORNWELL Tanzania sio tu kutengeneza dawa na kuwapa wagonjwa, pia tunashauri wananchi waweze kuzifuata kanuni za afya kama vile ambavyo ilivyoko sasa hivi. Wizara ya Afya inasema tunaweza kuepuka magonjwa yasiyoambukiza. Pia tunatoa elimu jinsi ya kuishi kuweza kutokupata magonjwa yasiyoambukiza. Karibu sana. Mimi ni naturopathy wako Elizabeth Lema, na hapa ni Kimbiji katika hospitali ya kata ya Kimbiji ambapo maadhimisho ya siku ya wanawake duniani yalikuwa yanafanyika. Asante sana.